Yes, hii ni JAhctive TV, bado unaendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante sana kwako ambaye tayari ni mwanafamilia kwenye channel yetu ya JAhctive TV. Lakini kama ndo kwanza kabisa unasema unajiunga nasi katika channel hii, usisite kugusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kuendelea kuwa miongoni mwa wale ambao ni wanafamilia katika channel yetu na tayari wanaendelea kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye unaendelea kushare nasi comment ya kwako kuhusiana na taarifa hizi za kimichezo. Usisite kutuandikia hata maoni yako katika taarifa hii ya kimichezo ambayo tunakusogezea hapa, na maoni ya kwako pia tukuahidi tutayasoma hapo baadaye katika taarifa yetu inayofuata kupitia hapa JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi ni tupo katika mwezi wa 12, leo ni Disemba 6, lakini zikiwa zimesalia siku 9 pekee kabla ya kuenda kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC kwa vilabu mbalimbali, lakini pia vile vilabu vinavyoshiriki ligi daraja la kwanza, Championship pamoja na ligi ya wanawake. Usajili wa dirisha dogo ufunguliwe, basi kila timu iweze kusajili ama kufanya maboresho kwa ajili ya kuelekea michuano ama raundi ya pili ya ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC na michuano mingine ya kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, bila kusahau pia michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika kwa vile vilabu ambavyo vinashiriki. Tukifahamu kabisa hapa Bongo tunawakilishwa na timu mbili kunako ligi ya mabingwa Afrika ni Wekundu wa Msimbazi, lakini kombe la shirikisho Afrika ni Young Africans. Kwa hiyo timu zitapata nafasi ya kwenda kufanya maboresho katika vikosi vyao, wakiweza kufahamu basi ni wachezaji gani nyota wa kuondolewa, wapi wa kutolewa kwa mkopo, wapi wa kuachwa kabisa, ili nyota kadhaa waingie kureplace nafasi hizo, na mwisho wa siku timu ziendelee kufanya vyema zaidi. Tumeshashuhudia mzunguko wa kwanza wa ligi ukishamalizika, kila timu ikivuna ilichokipanda katika raundi ya kwanza. Sasa tunakwenda katika kuanza raundi ya pili, huku tukisubiri dirisha kufunguliwa, timu ziweze kuboresha vikosi kwa ajili ya raundi ya pili ya ligi na michuano mingine. Lakini wakati dirisha hili likitaraji kufunguliwa Disemba 15, vigogo wa Simba inatajwa kama watafanikiwa kupata mashine mpya 4 za kigeni wanazozihitaji ili kuongeza makali katika kikosi hicho. Kuna wachezaji wasiopungua 5 wa kigeni na wazawa huenda wakaonyeshwa mlango wa kutokea kwenye dirisha hili la usajili litakalofunguliwa mapema Disemba 15. Nyota wanaoweza kupigwa panga yupo Nelson Okwa aliyerejea nchini siku ya jana akitokea kwao Nigeria kwa ajili ya matibabu ya nyama za nyuma za paja ambazo basi aliweza kuumia mazoezini siku moja kabla ya mechi dhidi ya Azam ambapo Simba ilipoteza kwa bao 1-0. Lakini Nelson Okwa ambaye alikuwa ni star mkubwa nchini Nigeria tangu amejiunga na Simba, mzunguko wa kwanza unamalizika akicheza mechi chache pekee na akitokea bench, hajapata nafasi ya kuanza moja kwa moja kwenye mchezo wowote, huku kiwango chake kinaonekana kuwa tofauti na alipokuwa katika klabu ya Rivers United msimu uliopita hadi kuwavutia vigogo wa Simba na kuweza kumsajili. Lakini miongoni mwa nyota wengine wanaotajwa huenda wakapewa mkono kwa heri ni Victor Akpan, ambapo chini ya kocha Zoran Maki Msebia alikuwa apate nafasi ya kucheza katika mzunguko wa kwanza na alikutana na majeraha, na hata aliporejea chini ya kocha Juma Mgunda bado amekuwa na wakati mgumu wa kucheza kwenye nafasi ya kiungo. Hata hivyo, mbali na kwamba Victor Akpan alikuwa Coastal Union na ni timu ambayo zamani Juma Mgunda alikuwa akiinoa na alikuwa ni mwalimu wake wa zamani wakati akiwa kule, bado hajampa kipaumbele katika kikosi cha Simba hivi sasa licha ya kwamba anamfahamu vyema nyota huyo. Kuna taarifa za uhakika za uongozi wa Dodoma Jiji imeonyesha nia ya kuhitaji huduma ya Victor Akpan hata kwa mkopo, huku taarifa nyingine zikisema Coast wanataka kumrejesha mchezaji huyo. Lakini kwenye eneo la kiungo Simba wanaocheza mara kwa mara katika kikosi cha kwanza ni Mzamiru Yasin Solemba na Sadio Kanute, na akikosekana mmojawapo, chaguo la pili inakuwa ni Jonas Gerard Mkude, huku Victor Akpan akiwa chaguo la nne katika eneo hilo. Beki wa kati Mohamed Ouattara mwanzoni mwa msimu, wakati kocha Msebia Zoran Mak alikuwa katika kikosi hicho, basi Mohamed Ouattara alipewa nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza, huku Joash Ochieng Onyango akikaa benchi, ila tangu alivyoondoka Msebia Zoran Make, basi Mohamed Ouattara amekuwa mchezaji wa kuishia benchi muda mwingi na anaingia dakika chache kabla ya mechi kumalizika, huku Joash Ocheng Onyango akirudi kikosini. Mohamed Ouattara ambaye ni beki chaguo la nne, kwani chaguo la kwanza ni Joash Onyango na Enoch Ononga pamoja na Kennedy Juma Wilson. Kwa hiyo Ouattara inaonekana nafasi yake Simba imekuwa ni hatihati kweli kweli, na huenda naye akapewa mkono wa kwaheri kunako kikosi hicho. Lakini mchezaji mwingine ama ukiachana na nyota hao wa kigeni, kuna wazao watatu ambao hawapo kwenye wakati mzuri, na ni suala la kushangaza kusikia panga basi linawapitia na waweze kuondoka katika kikosi hicho. Wa kwanza ni John Bocco, nahodha huyu wa kikosi hicho ambaye pia hata hivyo ameshaonesha wakati mzuri akifunga hat-trick na akifunga mabao machache katika michezo iliyopita, na sasa anasomea ukocha ya John Raphael Bocco. Mwingine Erasto Edward Nyoni pamoja na Jimson Mwanuke, na wenyewe pia ni nyota wazawa ambao wanahusishwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho sambamba na Gadiel Michael Kamagi. Lakini Bocco, kuna vigogo wenye nguvu ndani ya Simba wamegawanyika. Kuna wanaohitaji waachane naye kwa sasa, lakini kuna wengine wanataka baki hadi mwishoni mwa msimu kutokana na kuitumikia timu hiyo vizuri na moyo wote tangu ilipomsajili kutokea Azam, pamoja na kasi ya kufunga aliyokuwa nayo sasa, ambapo kwenye ligi tayari ana mabao 4. Lakini Erasto Edward Nyoni kushindwa kucheza mara kwa mara na kuishia bench ama kuingia dakika chache kwenye michezo michache, huenda panga likampitia kama ilivyo kwa Jimson Mwanuke ambaye anasumbuliwa na majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo huenda Simba ikaweza basi kuachana na wachezaji hawa wazawa na wa kigeni ili kuweza kupisha nafasi hizo kuweza kusajiliwa wachezaji wengine ambao wanaweza wakaboresha kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya michuano mingine. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinasubiriwa wakati dirisha la usajili likienda kufunguliwa Disemba 15 mwaka huu, timu ziweze kuingia sokoni haraka na kuweza kukamilisha basi sajili za wachezaji hawa. Una maoni gani kuhusu hili? Ikiwa Simba basi wataweza kuachana na nyota hawa, nini ambacho unaweza kukizungumza? Usisite kutuandikia maoni yako hapa, lakini endelea kusubscribe channel hii, ishare na kwa wengine, ndugu jamaa na marafiki, ili waendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Hii ni JAhctive TV, na si tumekuchagua, tutakuhudumia.